Athari zingine kwa watoto ambao wanatoka sehemu za mashambani ama hata zile kame, ambako kwa Wakenya wengi athari kuu ya mgomo wa walimu ni watoto wao kukosa kisomo na hivyo kushindwa kushindana vyema na wanafunzi katika shule za kibinafsi. Lakini kwa wanaoishi maeneo kame ya nchi au mashambani, athari kuu ya mgomo huo ni ukosefu wa chakula kwa watoto. Kumbuka kuna ule mpango wa kuwapa watoto chakula wanapofika shuleni. Kama anavyoarifu mwanahabari Hamza Yusuf, shule katika maeneo kame humu nchini ndizo ambazo huokoa familia nyingi kwa kuwapa watoto chakula, hasa kile chakula cha mchana.
Osman Wahab ni mzazi wa watoto watano anayeishi Bula Rahma, kaunti ya Garissa. Punda huyu ndiye mfadhili wake wa kipekee kwenye shughuli zake za kila siku za kujitafutia riziki. Majukumu ya kuwalea watoto watano kwake si kazi rahisi, hasa kwa kuwa hakubahatika kusoma vyema. Huenda ndiyo maana Wahab anataka watoto wake wasome. Huku Wakenya wengi wakionelea kwamba mgomo wa walimu umetatiza pakubwa kimasomo, Wahab anakabiliwa na tatizo tofauti. Shule katika eneo hili pia ndipo pahala pa kupata chakula kwa watoto.
Pale shule ile chakula ilikuwa inapikwa, wakiwa wanaenda kutafuta chakula huko shule, shule ikiwa wazi.
Wengi hapa huwapeleka watoto shuleni ili nao watafutie mifugo wao malisho. Watoto wengi katika kaunti hii wanaofaa kuwa shuleni sasa wanalazimika kusubiri shule kufunguliwa rasmi, huku baadhi wakionekana shuleni.
Sasa tungeomba hata walimu wakirudi mzuri, wafungue shule mzuri, hata wasiangalie upande ya masomo peke yake, waangalie upande ya maslahi ya watoto wale wanakula chakula huko.
Athari za mgomo zimeanza kusikika pakubwa katika kaunti hii, na sasa serikali ya kaunti imeanza kutafuta njia za kuingilia kati.
Haitusaidii. Tungependa huo mgomo imalizike haraka kwa sababu you can see now the best performing schools here are the private schools.
Kwa familia kama vile Osman Wahab, kumalizika mgomo kutotoa nafasi ya shule kurejea operesheni za kawaida, ndipo chakula kwa watoto kipatikane. Hamza Yusuf, KTN Leo.